Kuhani na wafalme na manabii, ili kubomoa na kujenga, kwa maana kazi ni kubwa, kazi inahusu misingi. Watatokea watu watashindana na wewe, lakini hawatakushinda, maana mimi Jehova niko upande wako kama shujaa mwenye kutisha, ili nikusaidie katika jina la Yesu. Salamu hii ni ya namna gani? Mariamu akauliza. Salamu hii ni ya namna gani hii? Ndipo malaika akaongea maono ya Mungu juu ya dunia. Mariamu, usiogope, utabeba mimba, utazaa mtoto mwanaume. Sikiza unabii huo. Sio naona kama una mtoto mwanaume tumboni, naona kama kuna mwanaume. Unaona si sasa sema kuna mwanaume mwanamke, ninaona kama kuna mwanaume, mtoto wa kiume. Pumbavu. Unabii unasema utabeba mimba, utazaa mtoto mwanamume. Unabii hauna kona, unabii hatafuni maneno. Sema amen. Ukiona mtu yote anakutolea nabii afa anatafuna maneno, jua anakisia. Jua anakisia. Mariamu akasema ukweli, itakuwaje neno hili maana mimi sijui mume? Hili neno litakuwaje mzee wa upako? Yuko mama mmoja hapa anasema alipima, ameleta bahasha mani ushuhuda leo asubuhi. Alikuwa na kansa, wamepima wameona haimo mwilini. Huko wapi sijui? Mpaka amekaa nje pote mbali. Huko hapo, barikiwe mama yangu, asante sana. Wakapima alikuwa na kansa, wamempima ona mwili wake hauna kansa tena baada ya maombi. Sema amen. Itakuwaje neno hili? Mzee wa upako unasema mwaka huu tutamaliza bila kuchacha. Mambo haya yatakuwaje? Ungejua mzee wa upako, mchungaji wangu, kwa waganga nilikotembea bila kufanikiwa, ungekuwa wa kwanza kuniombea. Lakini wewe bado unaimba imba tu. Hii ndiyo password ya kuingia ufalme wa Mungu kwenye muujiza wako. Itakuwaje neno hili kwetu sisi? Sikiliza, Mungu atatusupport. Anasema tazama, nguvu za aliye juu zitawashukia, zitakufunika kama kivuli, na hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu aliye juu, na jina lake utamwita Yesu, Yeshua, Masia wa Bwana. Yeye ndiye atakayeokoa watu na dhambi zao. Wakati Mariamu bado anashangaa maneno mazito kama haya, akasema tazama, katika milima ya Efraim, ndugu yako jirani yako Elizabeti aliyojulikana kama tasa, mama wa miaka zaidi ya 70, Efraim mzima anamjua ni tasa. Sasa majina yake yamebadilishwa, ana mimba ya miezi 9 6 ya mtoto mwanaume. Ngosho anasema nilikuwa napikia mkaa, sasa napikia gesi. Tazama, wapikia mkaa, sasa wanapikia gesi. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Niendelee kidogo. Mariamu hakusadiki, haiwezekani yule bibi kizee ana mjamzito. Maandiko yanasema akatoka pale kwa haraka akaenda milima ya Efraimu kwenda kushuhudia huyu mama mzee kama huyu ana mimba kivipi. Kafika kweli kale kabibi katumbo kako huku. Akamsalimia. Alipomsalimia tu, maana ndani alikuwa kuna ile Yohana, yule mtoto akacheza samasote kule ndani. Ting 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 tang tang ting. Elizabeth akasema uliponisalimia tu kitoto ndani kimecheza. Wewe unafikiri mchezo, mtu mzima kama mimi na watoto na wajukuu na kaza tu namba moja, namba moja. Kitoto kinacheza ninapomsalimia Masia.
Popote penye Mungu pana uhai. Penye Mungu kakangu hakuna sura zile zimekaa hivi. Penye Mungu kila mahali watu wamesmile tu. Usifikiri tuna smile sababu tuna hela, tuna matumaini. Usifikiri tuna smile kwamba tuna hela, tuna imani kwamba tuendako tutafika. Sema amen. Kitoto kile kikacheza, salamu tu. Elizabeth akasema, uliponisalimia tu mtoto amecheza. Wewe ni mwanamke bora kuliko wanawake wote, utaitwa mbarikiwa na mtoto kwa mbarikiwa, na ufalme wake utatawala dunia. Baada ya miezi mitatu minne, alikuwa Mariamu naye amechumbiwa na Yusufu. Naye akaonekana na katumbo. Sasa mchumba sana ana katumbo. Nawaambia wakosekanagi. Walikuwepo, wataendelea kuwepo wambea. Wakampelekea Yusufu habari. Maana alikuwa amemchumbia na amelipa na posa kabisa, anasubiri tu send off. Lakini Mariamu, umesikia Mariamu mjamzito kabisa kabisa. Aibu. Lakini maandiko yananibaki anasema Yusufu alipogundua aliazimu kumwacha, lakini kwa siri. Mavijana ya leo haya yakaamua kukuacha, yanaandika message, pumbavu, najuta, nilifikiri almasi kumbe chupa nini nini. Lakini Yusufu alikuwa mwenye haki, aliamua kumwacha bila kutangaza, kimya kimya. Akaendea kazi yake ya useremala, lakini amemtoa moyoni Mariamu. Na alikuwa seremala Yusufu. Wakati anafanya kazi ya randa hivyo, ile salamu ikaja tena katika ndoto. Usimwache mke wako Mariamu, mtwae, maana mimba alionayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa injili hiyo ndio maana nimesema hakuna hata mmoja. Wengine wameweza kupata hela, wengine bado, lakini na mimi bado nitaacha kusema mpaka tarehe 31. Na ikiwezekana nitasema tu, kwa sababu haya ni mawimbi. Kuna wengine wako bondeni mpaka yawafikie kazi. Nitazidi kuyasindikiza tu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Maandiko yanasema Yusufu akaenda akamchukua Mariamu. Tarehe ya kujifungua ikafika. Ikatokea sensa ya kwanza duniani. Warumi wanataka kujua idadi ya watu wanaowatawala duniani, na kila mtu akajiandikisha katika mji wake. Yusufu akaondoka akaenda Bethlehem. Pana somo kubwa hapo sana. Mungu anawapiga watu chenga, maana Yesu aliandika atazaliwa Yerusalemu, Bethlehem, lakini makazi Nazareti. Wanakwenda Bethlehem, nyumba zimejaa wageni. Watu wanasema nyinyi wahubiri naishi maisha ya kifahari. Yesu alizaliwa kwa zizi la ng'ombe. Nasema kasome vizuri. Mpango wa Yusufu alitafuta nyumba ya wageni, alikosa. Zimejaa wageni, maana nyumba zimejaa wageni, sensa, kila mtu amerudi nyumba kijijini kwao. Ilikuwa soma kusudia Yusufu Yesu azaliwe katika kwenye zizi la ng'ombe. Walitafuta nyumba za wageni. Nafikiri angekuja Dar es Salaam angeenda Manzese. Gesi za Manzese Yesu. Turudishe tu akili, maana nyumba za wageni zilitafutwa zikashindikana. Sasa tupige hesabu, kama alikuwa anakuja kuzaliwa Dar es Salaam, Yesu angezaliwa Manzese? Au gesi za Kibangu hizi? Maana moja kwa moja Yusufu alikwenda Sheraton Hotel, alikwenda Kempinski kule akakosa vyumba, ndio ikaonekana kuna zizi la ng'ombe. Sema amen. Ndio Mariamu Yusufu akatengeneza lile eneo Yesu azaliwe.
Akatoa kila kitu pale, sukuma ng'ombe huko, sukuma ng'ombe, sukuma ng'ombe, sukuma ng'ombe, sukuma ng'ombe, sukuma mbuzi, sukuma sijui miti, toa sijui kila kitu. Kila kitu sukuma, rana za Wasukuma sukuma, rana za Wafipa sukuma, sukuma Yesu azaliwe, sukuma rana za Wachaga sukuma, sukuma, sukuma kila kitu. Sukuma kila kitu, Yesu azaliwe. Pakapatikana mahala Mariamu akazaa mtoto mwanamume. Kinanda ile Yesu tu alipolia, mbingu zikafunguka. Malaika wakashuka kama vile unaona wale panzi wanatoka kwenye shimo. Malaika wakapoboza kwenye ile anga tup, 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 kuingia duniani. Anga imefunguka. Tup, tup, tup. Sauti ikasikika ya malaika mbinguni wakiimba. Wakiimba. Sio sauti nne, sauti nane. Sauti nane. Maana zinaishia nne, za malaika ziko nane. Nane. Anga Bethlehem nzima limetulia kimya. Unabii uliotolewa na Mungu Eden kwamba atatokea uzao wa mwanamke atakayeponda kichwa shetani, leo amezaliwa. Haiwi sasa imekuwa. Maana Yesu watu walimngoja kwa miaka 3500. Haiwi haiwa. Shetani anaandaa system yake ya kuvuruga na malaika wameandaa, wanasema amani iwe duniani. Yo! Amani iwe duniani. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa mtoto mwanaume. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante kwa maana wewe ni mwaminifu, uko hai, unatawala. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Jina lako limetukuka katika haki, uaminifu na uadilifu. Baba, unatawala mbingu na nchi. Peke yako unastahili heshima na azma, kwa maana wewe ni wa pekee. Ni masemo, ni mwendo wa Danieli, Shadrach, Abednego. Katikati ya miungu wa Kaldayo hakuna Mungu kama wewe. Katikati ya waganga na wachawi na wasihiri wa Babeli, wewe unatawala. Asubuhi ya leo Baba, nabariki jina lako na kuheshimu sana mtakatifu, na kusifu sana mtakatifu, na kutunuku sifa kwako, napiga asante na wingi wa shukrani, kwa maana umetuongeza miaka, umetuongeza siku za kukaa duniani, siku ambazo ni njema, zimejaa kila aina ya uheri na baraka. Malaika zako mfalme watawale eneo hili. Malaika zako waendelee kusimama pamoja na sisi. Malaika zako watusaidie katika mwendo na safari hii. Katika jina la Yesu Baba, endelea kumimina uwezo na upako wa Roho Mtakatifu kwetu. Endelea kutulinda kwa nguvu ya moto, moto, moto wa jina la Yesu. Pekee yetu Baba, usituache, kwa sababu tunakutegemea wewe, Mungu wa Biblia. Tunajiziri kwako Mfalme, tukisema hatuwezi kuona wala kutembea bila miguu yako wala bila macho yako, hatuoni mbali. Tunahitaji sana ukaribu na wewe Baba. Natoa mwaliko kwa moyo wangu wote, njoo karibu kwetu, njoo karibu, kaa na sisi tunaoishi katika bonde ambalo limejaa machozi, bonde ambalo linaweza kutokea lolote na wakati wote bila kinga wala ulinzi kwetu. Ndio maana Mungu ninakualika, njoo kwetu. Wewe ni Shiro, wewe ni Elohim, wewe ni Adonai, wewe ni Omega, wewe ni Alpha, wewe ni Elgibo kwetu, wewe ni bendera yetu ya ushindi, wewe ndiye kimbilio letu Mfalme. Hatuna mahali pengine popote, hasa mimi Sina popote pa kukimbilia ila kwako. Sina rafiki mwingine wa karibu zaidi yako wewe. Sina mtu mwingine wa kumweleza mambo yangu ya moyoni isipokuwa wewe Yesu, wewe Mungu wa Biblia. Karibu kwetu Mfalme. Kaa na sisi Baba, tembea na sisi Mfalme. Nipe kulijua neno zaidi kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu. Nipe njaa na kiu ya kusoma Biblia sana, katika jina lako na kwa uwezo wako. Roho Mtakatifu atujalie kuhifadhi maneno haya matukufu na matakatifu ndani ya mioyo na roho zetu. Baba, hekima yako itutoshe, busara yako itutoshe, ulinzi wako ututoshe Mtakatifu. Miguuni pako naanguka, nikitamani kuwa bawaba nyumbani mwako, nikitamani kuwa bawaba nyumbani mwako, nikitamani Baba kuona ukuu wako na uso wako, nikikungoja sana kama ayala, kama walinzi wanavyoingoja asubuhi. Mungu uliyemwambia Abrahamu, toka katika nchi hii nenda katika nchi nitakayokuonyesha, huko nitakubariki, utakuwa taifa kubwa, utakuwa heri kuliko mataifa yote. Na kuheshimu Mtakatifu, na kuheshimu sana sana Mfalme wa amani, na kuhitaji kupita kuzungumza, na kuhitaji kupita kusema Baba, na kuhitaji kuliko fedha na dhahabu, na kuhitaji kuliko maisha ya dunia yanayopita mapema, na kuhitaji uwe na mimi, maana kwako kuna uzuri, kwako kuna utamu wa ajabu, kwako kuna utulivu wa ajabu, kwako kuna furaha ya ajabu, kwako kuna umilele wa ajabu. Sijaona Mungu mwingine, sijaona kikao kingine kama kwako wewe uliye maji wakati wa kiu, uliye kivuli wakati wa hali Baba, uliye ngome ya usalama wetu, Mungu uliyejificha. Hakuna mtu anaweza kukuona wewe kama wewe Baba hujaruhusu akuone. Wewe ni wa pekee tangu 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 hata vizazi milele na milele. Umeenda Baba kuliko uwanda wa Babeli, umeenda Baba kuliko tambarare za Efraimu, umeenda Baba kuliko bahari ya kati na ya Shamu, umeenda Baba kuliko upeo wa macho ya anga na nchi pamoja. Umeenda uliyekatuka, umeenda uliyejitegemea. Wewe unayetembea ukisema, unayetembea ukizungumza, unakwenda ukisema, unakwenda ukisema, ukidai hakuna Mungu mwingine kama mimi, toka mawio hata macheo, hapaja kuwepo kama mimi na wala hapata kuwepo. Mimi ndimi, zaidi yangu hakuna mwingine. Unakwenda ukisema Mfalme, katikati ya watesi na adui zako, unakwenda ukisema mimi ndimi, zaidi yangu hakuna mwingine. Nikinyosha mkono wangu hakuna anaweza kuzuia, maandiko yangu hakuna anaweza kufuta. Mimi ndimi. Unakwenda ukisema tangu Abrahamu hata Yakobo, unakwenda ukisema hata mitume na manabii, unakwenda ukisema katikati ya vita ya watesi na wapagani, katikati ya Dagon, Mungu asiamini Mungu, Mungu asiyesadiki kuwepo kwako, Dagon, Mungu wa Filisti, wewe unakwenda ukisema, ukisema natawala mawio ya dunia na macheo yake, ukisema dunia ni kama udongo katika mikono yangu. Jina lako libarikiwe Jehova, jina lako litukuzwe Mfalme, jina lako liibidiwe, jina lako lisifiwe. Tazama bahari imejaa utukufu wako, tazama anga imejaa utukufu wako, tazama nchi imejaa sifa za uumbaji wako.